Ofisi yangu kupitia mganga mkuu wa mkoa na halmashauri zote kwa kushirikiana na mdau HJF Foundation tunaendelea kutoa elimu ya kujikinga na maambukizi ya VVU, huduma ya upimaji na ushauri nasaha, matumizi sahihi ya kondomu na ugawaji wa kondomu, ujasiriamali na elimu ya ufundi stadi, elimu ya kanuni na usawa wa kijinsia, huduma ya uzazi wa mpango, elimu ya malezi na makuzi ya watoto, huduma ya kuwaunganisha na kwa huduma nyingine kulingana na mahitaji, pamoja na huduma ya dawa kinga ya maambukizi ya VVU kwa mabinti. Naamini kupitia afua hizi tunaweza kuokoa kizazi hiki dhidi ya maambukizi mapya ya VVU. Lakini toe wito kwa wamiliki wa mabaa wote kuhakikisha kwamba na wamiliki wa hoteli kwenye maeneo maalum ambayo yaliyoainishwa waweke kinga za kutosha ili kuweza kurahisisha utoaji wa huduma ya kondomu kwenye maeneo hayo ili kuweza kuwakinga wananchi mara wawapo kwenye maeneo ya starehe. Nadhani watakuwa wamenisikia wamiliki wa mabaa, mahoteli, hasa maeneo ambayo wanaweka ambayo yameainishwa, hasa hasa baa zetu. Ni muhimu kuweka hizo kinga, na ningeomba wataalamu wa afya, mkienda kukagua baa yoyote, hakikisheni mnazikuta kinga. Msipozikuta, tutachukua hatua kali dhidi yao wamiliki wa baa hizo. Sasa serikali imekuja na mpango hapo, kwanza kuja na mfumo mpya wa elimu ambao utatangazwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwemo elimu ya vitendo kwa maana ya ufundi. Lakini la pili ni kwenda kutoa elimu ambayo mtu akimaliza darasa la saba basi aweze kupewa elimu ya ufundi, aweze kujikwamua kimaisha, ili kupunguza umri mdogo, lakini pia wanakuwa kwenye changamoto za mahusiano ya haraka. Nilipata kuona mtoto mmoja miaka fulani huko, ana miaka 15 akawa mjamzito. Alipata shida sana kujifungua, akatokwa na damu nyingi, akapoteza maisha. Hilo nalo ni tatizo lingine. Lakini jambo jingine nikashuhudia kwamba mtoto mdogo kabisa mazingira yake yamekuwa tofauti sana, utafikiri ni mtu mzima, ameshaharibika. Kwa changamoto kama hizi ambazo tunaendelea kuzikabili kama serikali kuhakikisha kwamba tunaokoa maisha ya vijana wetu wadogo ili maisha yaweze kuendelea.
Hii ndiyo Patrick Mission High School, mabingwa wa masomo ya sayansi, matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2022. Pia mabingwa wa masomo ya biashara na masomo ya lugha na sanaa kimkoa na kitaifa, kidato cha 6 miaka
4 mtawalia. Shule imeshika nafasi ya 6 mkoa wa Dar es Salaam mwaka 2022. Imefaulisha kwa daraja la kwanza na la pili tu.
Pia imetoa wanafunzi watatu wa daraja la kwanza nukta saba.
Shule yetu tumeanza kutoa nafasi, tumeanza kutoa fomu za kidato cha tano na kila Jumamosi tunafanya mitihani ya kujiunga kidato cha tano. Fomu zinapatikana Msimbazi Center duka namba 9. Shule yetu imetoa daraja la kwanza na la pili kwa matokeo ya 2022 na shule ikawa ya 7, lakini imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, imetoa mtoto wa tatu Tanzania nzima masomo ya biashara, lakini imewahi toa mtoto wa 7 Tanzania nzima katika masomo ya lugha na sanaa. Tunawachukua watoto wote wa michepuo ya biashara na michepuo ya lugha na sanaa. Karibuni sana wote.